Introducing M4. That's right, the new Pro.
Bwana, karibu katika PIDY Online. Jana kuwepo na tukio moja la kulaunch iPad Pro ambapo watu wa Apple wame launch programs, wame launch imani ilikuwa ni iPad Pro kwa Apple. Unveil stunning new iPad Pro with the world most advanced displayed M4 chips, ambayo iko ni teknolojia ya M4 chips. Jua wametoa ya kwanza ilikuwa M1, wakaja M2, nadhani 2021 ilitoa M1, akaja M2, M3. Sasa wamekuja na ile M4, teknolojia ya M4 kwa maana ya, lakini kitu kingine ambacho ni perfect, ambacho ni better kabisa, mimi nimekipenda zaidi, kinaitwa Apple Pencil Pro. Kwa maana ile penseli iliyoko kwenye inayotumia pale kwenye iPad. Wanasema featuring new themes and light design breakthrough, lakini kuna teknolojia vile vile kwenye ile breakthrough wanasema walioifanya kwenye display ambayo inaitwa teknolojia Ultra Retina XDR display, hatari sana, outrageous fast and full performance, wanasema with powerful AI capability. Kwa hiyo wameiunganisha pamoja na teknolojia ya AI, pamoja na hiyo ndo wakatengeneza kitu kinaitwa new iPad Pro. Kwa hiyo kwa wale ambao jana wafuatilizi wa iPad waliona, ndo hizi picha zilikuwa za trend sana, hizi picha zake jana wakati wanaizindua. Ni kitu kikubwa kwa kweli, ambao ukiangalia sasa hivi wamebadilisha ile unene wake display na ile size ya body yake ni ina approximate 5.8 mpaka 5.1. Ukiangalia ule unene ni zaidi ya namna ambavyo tulikuwa tumeizoea zile nyingine. Kwa hiyo hii imekuwa nyembamba zaidi kulingana na toleo nyingine, lakini was most displayed ambayo kama nilivyokuambia ile nanili ina retina. Kwa hiyo ile retina yake ukiangalia Ultra HD Retina HDR, ukiangalia ule ubora wa ile picha na muonekano unavyokuwa inafanana, very perfect kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao sio watumizi wazuri wa iPad, mimi nakushauri kama una hela yako nzuri na unatamani ufanye kitu comfortable, labda ni mtu wa tech, labda mtu wa designer nini na nini, lakini hata communication, gaming nini, perfect sana kwa sababu ya CPU ina chip kubwa na nini, kwa sababu unajua variation kutoka wanasema inaweza ikaland over 38 trillions, zile tunaziita ni chips kwa nini inaitwa powerful kwenye CPU, inaweza ikarun kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukiangalia picha yake, angalia quality yake ya picha zinavyoonekana zinavyokuwa, lakini kuna kitu kinaitwa powerful AI tools, kwa maana yake unaweza kuna chip unaweza uka adjust kulingana na zile AI, teknolojia ya AI umeweza kuimpress kwenye hii hapa iPad, maana yake unaweza ukaedit picha, ukaedit videos hivyo simple and clear, inakuwa perfect sana. Kwa hiyo ukiangalia mfano kama hapa, unaona hapa nijaribu kuonyesha ambavyo mtu alicheza, lakini mtu unaweza ukaondoa greenhouse nini. Kwa hiyo zote zinaweza ikafanyika kwenye hii mifumo kama unavyoona. Oh, lakini kuna Pro cameras. Umetengeneza kitu kinaitwa Pro camera. Kamera yake ni Pro ambao wanasema update the camera system the new iPad delivered visibility mpaka 12 megapixel inaweza ikapiga with the smart HDRs. Kwa hiyo inapiga vyote ndio inakuwa kama hichi hapa. Kwa hiyo ukiangalia ndio hii hapa inavyokuwa inaonekana tu hii hapa. Hizi ndo baadhi ya picha ya hiyo kamera. Unaona kamera yake ambavyo ilivyo imepigwa ina fruit, yani clear kabisa na picha. Kwa hiyo inaweza ikascan mpaka documents kama inavyoonekana hapo. Kabisa inaonekana kama ilivyo. Hizi ndo picha, lakini pro connectivity ukija kuna kitu kingine ambacho ni perfect kimenimpress mimi sana ni hii Apple Pencil Pro. I say hii ni magical. Ukisikia kitu inaitwa magical basi ni hichi hapa. Kwa sababu ukiangalia ambavyo umeimpress, labda unaweza ukacheki kwa namna ambavyo inafanya kazi, unacheki. Kwa unawekea mpaka hii hapo, unaweza ukachora mpaka 3D kaene, lakini ukiwa kuna namna una place inakuja kwenye inakuletea option pale. Kile option, lakini ukiangalia cheki nyuma kwa nyuma unaweza ukapata, kwa hiyo unaweza ukaadjust ukapata 3D ukageuza ukafanya unavyotaka, ukachora unavyotaka, unaona inakupa mwanga, unaweza ukasema na mimi nataka nichore hiki, nataka nifanyeje, na control kila kitu ambacho hawa wazungu watatuua kwa kweli. Kwa hiyo ndio vitu kama hivi. Hii ndo body yake ilivyo, pencil ambavyo inakuwa imeungana inaitwa Pencil Pro.
Ambayo ndio ilikuwa ime connected pale. Hii hapa, lakini kuna keyboards pale kwenye keyboard, all new magical keyboards and folio. Hii ni keyboard ambayo imetengenezwa, imekuwa na yenyewe wameiboresha, imekuwa impressed no others. Ukiangalia hapa, angalia tu hii hapa keyboard. Unaona keyboard yake, ukisha insert ile iPad yako kwenye keyboard, kwanza ina sensor kwa nyuma, upande wa nyuma mwekeo. Ukisha press tu, alafu unaweza uka press tu hapo hii magical hii AI magical hii. Kisha press hiyo inakuletea kitu kama hichi hapo, unaona? Alafu kuna inakuwa inawaka ile touchpad yake inakuwa inawaka, unaweza ukafanya hivi wakati unafanya hivi na inakuwa ni sense. Kwa ametengeneza kitu ambacho ni bita lakini hatari sana. Kwa hiyo watatufanya watu tu tuache kuumiza vichwa kabisa wengine, si wabongo sisi tena. Itakuwa safi sana. Check hizo picha hapo, ndio unaweza ukaedit yote unavyotaka, unafanya editing yoyote, audition yoyote, gaming lakini fresh. Hizi ndo editing zake hizi. Final Cut Pro iPad 2 hizi ndo zilikuwa ndo zile za ambao wame impress ndio. Kwa hiyo ndo iko vile kwenye. Kwa hiyo kama unaipenda sasa ifuatilie. Hela yake hawajaweka, lakini nadhani kila kitu natangaza kipo kwenye website. Hela yake unaweza ukajua kiasi gani, lakini muda ambao itaanza kupatikana sokoni, kila kitu kiko wazi. Ukienda kwenye website zao kila kitu wamesema.
Introducing M4. That's right, the new Pro.